Wa kupanga au kuendesha mfumo mzima wa ukoo au pengine familia fulani huwa ni wazo la mtu au kikundi cha watu. Kuna muda huwa na dhima ya kujenga zaidi, lakini mara nyingine dhima yake kubwa huwa ni kukomoa vizazi vijavyo kwa kujenga hoja zisizo na fikra ya kinifu. Kwani hujawahi kusikia kabila au ukoo fulani mtu akipata watoto mapacha lazima mmoja wawe wakiamini ni mkosi. Imani ni jambo linaloathiri kwa wepesi na kasi kubwa mno, inategemea inatumika vipi. Kwenye series ya House of Dragon, wajumbe hawakuamini kwamba wanaweza kuongozwa na mtoto wa kike, ndipo Viserys akapata ufalme mbele ya dada yake ambaye ndiye alipaswa kubeba kiti kile. Kwenye Sea ya Barbavos, Trivantians waliamini mtu mwenye uwezo wa kuona ni mchawi na hafai kwenye jamii, kisa tu jamii yote haikuwa na uwezo wa kuona. Hayo kenda. Kwenye hii Ready or Not wenyewe pia wamechora ukoo na wanafamilia walivyogubikwa na imani kubwa juu ya ndoa. Ready or Not ni filamu ya mwaka 2019 iliyoandikwa na Guy Busick na kufanyika kwa bajeti ya dola za Kimarekani milioni 6 na kuingiza jumla ya dola za Kimarekani 57. Tangu kutoka kwake Ready or Not mwaka 2019 mpaka mwaka 2021 imeshabeba tuzo zisizopungua 4. Stori ya Ready or Not ni kuhusu Grace ambaye anafunga ndoa na mwanaume anayetoka familia ya kitajiri inayofahamika kama Le Domas. Bila kujua, Grace anaingia miguu miwili kwenye ukoo wa Domas ambao imani yao ni kila mwanachama mpya wa familia anapoingia, yani mtu kutoka Le Domas anapoolewa au kuoa, basi mke au mume wake ni lazima usiku wa kwanza acheze mchezo. Na ikitokea amefaulu mchezo huo mpaka kunapokucha bado yuko hai, basi ndoa yao inakuwa na baraka zote. Grace anaingizwa kwenye jumba la familia ya Domas, anafurahi sababu kwanza anampenda aliyemuoa, lakini pili ana uhakika wa maisha maana ameolewa mahala pazuri. Baada ya harusi, jioni tu ile ile, Grace anaitwa na wanafamilia na kuambiwa achague mchezo wa kucheza. Grace anagusagusa kiboksi, mwisho wa siku anachagua mchezo wa hide and seek. Kule utotoni tunaweza fananisha hide and seek na kombolela, yaani unajificha alafu unatafutwa. Tofauti ya kombolela ni ukikutwa unatoka mchezoni, ila hide and seek aliyokuwa anacheza Grace, akikutwa anashambuliwa mpaka auawe, iwe ni kwa bastola, panga, mishale na kadhalika. Je, Grace ataiona asubuhi akiwa mzima? Kupitia Ready or Not utarudishwa kule kule kwa wazazi wetu wengi wanavyosema kabla ya kutaka ndoa na mtu. Mara nyingi huwa wanauliza, umemchunguza vizuri huyu mtu wako? Kutokana na kila mmoja kuwa na mitazamo yake kwenye maisha na mpangilio wa vitu vyake, ni vyema kila anayeingia kwenye maisha yako ukamjua walau hata kwa 70% tu, kabla hujajiaminisha kabisa kwamba kwake uko mikono salama, ili asikukute yaliyomkuta Grace. Characters development ndiyo nambari moja, sababu kwenye hii filamu kuna bibi anaonekana ana chuki na anatamani mno kumuua Grace. Yaani hata kipindi cha harusi wengine wanashangilia, yeye alikuwa anatamani akampige shoka pale pale. Filamu inapoanza anaonyeshwa mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume wa nje, yaani mwanamke kutoka Le Domas anaolewa na mwanaume kutoka nje. Yule mwanaume anawindwa usiku ule na kuuawa. Yule mwanaume alikuwa ni mwanaume wa yule bibi wakati wa ujana wake. Kwa hiyo ndiyo maana hata traits za chuki na ubishi alizonazo ni sababu alipitia situation hiyo na inamtesa kichwani, sababu hakuolewa tena tangu kipindi kile. Ndiyo maana anaonekana kuwa nambari moja kutaka kumuua Grace, maana yalimkuta na ni kama ameweka kisasi hivi. Namna ambavyo amekuwa developed kutoka kule mpaka anavyomkimbiza Grace mpaka anavyotamani kumuua mpaka dakika ya mwisho ni perfect.
Development nyingine kwa Alex ambaye tangu wakati wa harusi anaonekana kukosa furaha sababu anachukia imani ya familia yake. Tangu mwanzoni mpaka filamu ikawa inaelekea ukingoni, Alex anachukia imani ya Le Domas mpaka tu anaposhuhudia Grace anamuua mama yake kinyama. Pale ndipo naye anabadilika kutoka kuwa protagonist mpaka kuwa antagonist, yaani kutoka kwenye ustar mpaka uadui. Ukiachana na development ya characters, mimi nimependa setting, bonge la nyumba. Yaani ukiona lile jumba lilivyo tu, unajua kweli hii ni familia ya kitajiri. Kweli hii ni Le Domas. Sini nzuri kwangu ni wakati ambao Grace amefanikiwa kutoka ndani na katika kimbia zake akajikuta zizini. Wakati yuko zizini akamuona mtoto George, akajua huyu ni mtoto tu, anaweza nisaidia. Akamuita George na kujitokeza hadharani. Kumbe yule mtoto naye alishaathirika na wakubwa zake. Alivyoona wote wanamuinda Grace na yeye akatamani kumuinda Grace. George akatoa bastola ndogo na kumlenga Grace kisha akafyatua risasi. Ila sababu hana mafunzo na uzoefu wa kutumia vizuri, bastora ililenga kiganja cha mkono baada ya kichwa. Hii scene naipenda sababu inaonyesha dhahiri kwamba unapokuwa kwenye kundi la wezi lazima ujifunze kuiba. Mtindo wako wa maisha unamuathiri kwa kiasi kikubwa mtoto anayekuwa akikuona. Jitahidi uishi vizuri. Mimi ni Clement Robert na hii leo ilikuwa ni Ready or Not ya mwaka 2019.